Kwa hiyo inamaanisha kwamba hizi marine resources zina mchango mkubwa sana. Labda tu nikiweza kupatiana little bit of a history in terms of statistics, ni kusema kwamba ukiangalia globally uvuvi unaweza the marine fisheries ina contribute almost 50% of the global fish catch. So kama ina support ama ina provide hizo numbers almost 50%, so hiyo utaongezea na the other inland fisheries, eh? So lakini pia ukiangalia ni kwamba this sector ya fisheries ina mchango mkubwa sana kwa hii mambo ya the blue economy agenda. Na tukisema 50% global catch, inamaanisha kwamba ukiangalia katika the sector in terms of job employment, fisheries inaweza kusaidia katika 1.9%, asilimia 1.9. Ya, hii inamaanisha for every 50 jobs created, basi katika hizi sekta za uchumi kazi moja inatoka katika Uvuvi.
Uvuvi.
So hiyo tumejaribu kupaint the global perspective, lakini ukiangalia nao in our country Kenya, uvuvi pia uko na mchango mkubwa. Ukiangalia uvuvi wa baharini unapeana 90, sorry, 10% ya the national fisheries production, yeah? 10%, ambayo hiyo ni sawasawa na kama tunasema almost 37,000 metric tons, eh? Lakini huo ni uvuvi wa baharini. Lakini ukiangalia wao ambao wanazungumziwa sana kwa sababu ya mambo ya sustainable fisheries ni wale wavuvi wadogo sana sana ndo wanalengwa. So inamaanisha huu uvuvi uko na mchango mkubwa, lakini bado umeweza kuface a lot of challenges. Ukiangalia mambo ya climate change, ukiangalia mambo ya pollution, ukiangalia mambo ya degradation ya the habitat. So hii inajaribu kutengeneza ile the background ama ina set a stage ya kwamba kuna haja basi tuweze kuadopt other mechanisms ambazo zinaweza kusaidia kusupport huu uvuvi ambao unapeana asilimia 80 ili uweze kuboreshwa maradufu.